Nimeamua nije tena kuja kutoa warning na kuja kutoa warning kwa Kenya. Natoa tangazo, tangazo la umma, tangazo la hadhara kabisa. Yaani hii ukisikia barua ya wazi kwa Wakenya wote ndo ujue kwamba hii ni barua ya wazi. Ninachokisema hapa ni kwamba ninatoa warning kwa Wakenya, nyie vurugeni nchi yenu, bomoeni nchi yenu, ichomeni Nairobi yenu, lakini msije mkategemea kabisa, msije mkajidanganya kabisa kwamba mkakimbilia Tanzania. Yaani mimi natoa warning, tunatoa warning kwa jumuiya yote ya Watanzania, tunatoa warning. Vunjeni Nairobi, chomeni, andamaneni, mkiharibu amani ya nchi yenu msitegemee kuja Tanzania. Yaani tunatoa warning kabisa, tunatoa warning, tunatoa yani, hatutaki mje mtuharibie miundombinu yetu Tanzania hapa, mje mlete mtujengee mabanda yenu hapa, mjenge Kibera yenu Tanzania. Dar es Salaam hatuhitaji kabisa kuwaona, yani hatuhitaji. Yani nyie kama mtaamua kuichoma Nairobi, nyie ichomeni, muiharibu, haribuni amani yenu, vunjeni amani yenu, lakini msitegemee kabisa kuja kukimbilia Tanzania tena. Dar es Salaam ndo hamtakanyaga kabisa. Bakieni na uchafu wenu Nairobi huko huko. Yaani kama mnaweza kuandamana kwa ajili ya maombi ya kijinga, sijui mnataka unga, yaani baadaye ndo mje muharibu nchi yenu Nairobi yenu, muivunje vunje, muichome moto, mtegemee kuja kukaa Dar es Salaam au kuja kukaa Tanzania, sijui Watanzania wa tushuke kiwango kwa ajili ya kuwalisha nyinyi watu wazembe. Watu wazembe, hamtaki kufanya kazi, mnataka mletewe unga na